Na natamani kujua pia hapo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu baada ya kuingia tu wanasiasa nyinyi mkaendelea na maombi yenu ya kumdai issue ya katiba mpya, lakini amewaambia mupe muda. Kwa nini bado mnang'ang'ania kwamba ni lazima halitekeleze sasa hivi? Kwa sababu mwenyewe anadai kwamba ana mambo mengi ya kuyafanya kwa sasa hivi, na ndio kwanza ameingia kwenye nyadhifa hiyo ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza, sisi sio nchi ya kifalme, sisi ni jamhuri. Unapokuwa na jamhuri au republic tofauti na nchi ya kifalme, yani monarchy, rais hawi sawa na mfalme. Rais hatumiliki. Katika ufalme raia huwa wanaitwa subjects. Ni kama vile wanamtumikia mfalme, lakini katika jamhuri sote sisi ni raia. Kwa hivyo rais kwanza sio mwenye maamuzi ya kuamua lipi lifanye, ni wananchi ambao wanapaswa waamue, na kama wananchi wanaona kwamba swala la katiba ni la msingi, anapaswa kulizingatia. Lakini la pili, kwa nini tunakataa hoja yake kusema kwamba apewe muda?
Apewe muda.
Ni kwa sababu mara nyingi ukisema ucheleweshe swala la katiba mpya na unapoliweka karibu ya uchaguzi, basi consideration au hisia ambazo zinakuwa zinaongoza mjadala ule zinaondoka, badala ya kuangalia upana wa maudhui ya katiba, na badala yake focus inakwenda katika masuala ya kisiasa zaidi na hofu za kiuchaguzi. Na mimi ukiniuliza, ndio sababu moja ya kwa nini bunge maalum la katiba mwaka 2014 lilikuwa limetawaliwa na hisia kali, kwa sababu kila mtu alikuwa anauangalia uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa hivyo, na sasa tukisema kwamba tuakhirishe kazi ya kumalizia kuandika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano kutokana na maoni ya wananchi kama yalivyo katika tume ya Jaji Warioba, maana yake ni kwamba tunakwenda kulipeleka swala hili pengine karibu ya uchaguzi wa mwaka 2025, na wakati huo joto la kisiasa litakuwa limepanda juu sana, hisia zitakuwa kali, tutatawaliwa na jazba, na badala ya kupata katika katiba mpya tunaweza tukarudi tena kule kule. Kwa hiyo mimi nadhani ni busara, ni hekima, ni aula zaidi kama tunavyosema sisi Wazanzibari hapa kwa lugha yetu, kufanya swala hili mapema kukiwa joto la kisiasa halijapanda kuliko kusubiri kipindi cha karibu ya uchaguzi. Ukisema apewe muda pengine baada ya miaka 3 au miaka 4, ambapo uchaguzi utakuwa ni ule pale, na kila mtu ataangalia madaraka zaidi kuliko kuangalia kuwa na katiba bora inayowapa wananchi mamlaka, inayowapa wananchi nguvu, inayowapa wananchi haki zao na itakayopelekea kujenga Tanzania iliyokuwa imara zaidi. Otherwise tukiwa hatufanyi sasa, tukifanya karibu ya uchaguzi itakuwa tunaangalia zaidi kila mmoja vipi atanufaika katika uchaguzi unaofuata.
Na mnataka huo mchakato kama utafanikiwa huanzie wapi labda? Au huanze kwenye hatua hipi mchakato huu wa katiba mpya?
Mimi kwa maoni yangu ni kwamba pahala pazuri pa kuanzia ni pale ambapo tume ya Jaji Warioba iliishia. Hatuwezi tukaichukua katiba inayopendekezwa kwa sababu katiba inapaswa kuwa ni mwafaka wa kitaifa, na process nzima ile ya kuandika katiba mpya ililenga kupata katiba ambayo imetokana na ridhaa ya pamoja ya nchi nzima. Sasa maoni ya wananchi yalikuwemo ndani ya rasimu iliyotayarishwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyoongozwa na Jaji Warioba. Unapochukua katiba inayopendekezwa, tunajua sote kwamba katiba pendekezwa kwa hakika ni katiba iliyotengenezwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kamati yao ya siri waliokuwa wameitengeneza. Tuliokuwa katika bunge maalum la katiba tulikuwa tukilitambua hilo, ambao walikuwa wakipenyeza vipande vipande katika bunge la katiba kadiri mjadala ulivyokuwa unakwenda katika chapters au sura tofauti za katiba, na hatimaye wakaipata ile. Na unapotazama katiba pendekezwa haitofautiani sana na katiba iliyopo sasa, sababu hilo lilikuwa ndio lengo la Chama cha Mapinduzi au lengo la CCM na watawala. Kwa hiyo mimi nadhani pa kuanzia ni kwenye rasimu ya tume ya Jaji Warioba, lakini pengine kutokana na muda, kwa sababu tangu maoni yale pia yamekusanywa sasa hivi ni takriban miaka 8, kwa sababu rasimu ile iliwasilishwa mwaka 2013 tunakumbuka sote. 2014 ikawa ndio bunge maalum la katiba limeitishwa kuanzia mwezi wa Februari. Sasa kuanzia 2013 mpaka leo 2021 ni miaka 8, ni muda mrefu. Tunahitaji pengine kukaa pamoja wahusika au washirika tofauti wa swala hili wakiwakilisha makundi mbalimbali ya wananchi, vyama vya siasa, makundi ya kijamii, taasisi za kidini, Na makundi mengine, asasi za kiraia, na kupendekeza kuwa na tume ya wataalamu ambayo itaipitia rasimu ya Jaji Warioba, pengine ikihusisha na baadhi ya makamishna waliokuwa katika tume ya Jaji Warioba, na ukiniuliza mimi kwa maoni yangu ni pamoja na watu kama Jaji Warioba mwenyewe kuweza kuipitia na kufanya marekebisho machache, halafu tuitishe bunge la katiba upya ili kwenda kupitisha rasimu hiyo ambayo itakuwa imetengenezwa, na baadaye bila shaka kwenda kwa wananchi kupitia kura ya maoni ili kupata ridhaa yao.
Okay, na kupatikana kwa katiba mpya mnadhani ndio itakuwa suluhisho la nyinyi kuweza kuidondosha Chama cha Mapinduzi?
Mimi nadhani hatupaswi kutizama swala la katiba mpya juu ya nani anapaswa kutawala, yupi amwangushe mwenzake, yupi abaki madarakani. Nadhani tunapoitazama katiba mpya katika taswira hiyo, ndio maana matokeo yake kila wakati tunakuwa tunazozana. Katiba mpya haihusiani na kuhakikisha labda aliyekuwa madarakani anaondoka na aliyekuwa mpinzani anaingia madarakani. Katiba mpya ina lengo la kutujengea misingi imara ya uongozi wa nchi, dira ambayo itakuwa inaongoza yoyote atakayekuwa anaendesha nchi katika kuongoza nchi. Inapaswa kuhakikisha haki za raia vipi zinaheshimiwa, inapaswa kuhakikisha uwajibikaji wa yoyote atakayekuwa madarakani. Kwa hivyo kwangu mimi si swala la kuhakikisha labda yupi anaondoka madarakani na yupi anaingia. Tunahitaji kuwa na katiba ambayo itarejesha mamlaka kwa wananchi kuamua nani waongoze serikali kwa niaba yao, na wakesha kuwachagua chaguo lao liheshimiwe, na wakesha kuheshimiwa wakaingia madarakani, wananchi waendelee kubakia na mamlaka yao ya kuwajibisha na madarakani, na pale ambapo hawajibiki kulingana na yale ambayo waliwaahidi katika uchaguzi, wawe na nguvu ya kuwaondoa katika madaraka. Huo ndio unapaswa kuwa msingi wa katiba mpya.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.